Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watuhumiwa 8 wanaodaiwa kuhujumu uchumi wametiwa mbaroni na jeshi la polisi baada ya kubainika kufungua na kuiba vyuma vya shirika la umeme TANESCO katika nguzo za umeme sehemu mbalimbali wilayani Kilombero. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbroad Mutafungwa amesema hayo Agosti 15 wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Vyuma hivi ni sehemu ya miundombinu ya shirika hilo la umeme. Wananchi ambao si waaminifu, si waadilifu, wanadiriki kukata vyuma hivi na kwenda kuviuza kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Matumizi hayo kama nilivyosema ni pamoja na kutengeneza sehemu mbalimbali ya mitambo, lakini ni pamoja na kutengenezea majembe ya kulimia. Lakini kama mnavyojua vifaa hivi vinaligharimu shirika pesa nyingi, na misako hii niseme tu kwamba ni misako ambayo itakuwa endelevu. Watu hao wamekamatwa katika wilaya ya Ifakara na sasa tunapoongea tayari wamekwisha fikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Operation hii ni endelevu, itaendelea katika mkoa wote wa Morogoro. Nitoe rai kwa wananchi kwamba kama una kifaa kama hivi kwenye nyumba yako, pengine ulikipata pasipo kujua, toa taarifa. Lakini utakapokuwa umefikiwa na kikosi kazi kinachoongozwa na watu wa shirika la umeme na jeshi la polisi, tukikukamata hutakuwa na nafasi tena ya kutuambia habari nyingine.
Aidha, amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuwataka wenye vifaa majumbani kwao kurejesha vifaa hivyo kama kuna aliyeuziwa bila kujua kuwa ni kifaa cha TANESCO. Naye afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Morogoro Charles Mwila ameeleza namna TANESCO walivyoshirikiana na jeshi la polisi katika kukamata vifaa hivyo.
Kumekuwa na vitendo vya hujuma dhidi ya miundombinu ya TANESCO kama kamanda alivyokwisha kueleza, ambapo vyuma vimekuwa vikiibiwa katika njia kuu za umeme, na tumekuwa na operation kwa pamoja ya kuhakikisha kwamba tunawasaka wale wote ambao wanahusika na hizo hujuma. Tumefanikiwa kukamata watu 8 na vyuma 117 katika wilaya ya Kilombero katika maeneo ya Mang'ula na Kiberege. Operation hii ni endelevu. Niwasihi wananchi wote ambao wenye taarifa za kuhusiana na uhalifu na wahalifu watoe taarifa TANESCO na polisi ili wale wote wanaohusika na hujuma hizo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Pia amewataka wananchi kutokubali kutengenezewa milango au vifaa vingine kwa kutumia vyombo vya TANESCO kwa sababu hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Wananchi wasikubali kutengenezewa milango au vifaa vyao kwa kutumia vyuma vya shirika la umeme TANESCO, kwa sababu hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.